Shukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama kutoka Dar es Salaam na tumefika hapa Zanzibar salama kabisa, na hii ni session yetu ya mwisho. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote ambao tumesafiri nao wako salama, na Mwenyezi Mungu aendelee kuiweka hali hiyo mpaka mazoezi yatakapomalizika. Kesho tuamke salama tuje kuzipambania point tatu ambazo tumetumwa na mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans.
Baada ya kuwasili hapa Zanzibar, hali ya hewa ni rafiki kiasi gani kwenu?
Ni rafiki, hali ya hewa hapa ni rafiki, na ukizingatia mchezo kesho utapigwa majira ya saa 2 usiku, maana yake hali ya hewa itakuwa tulivu kama ambavyo tuko sasa hivi hapa. Hakuna tofauti yoyote ya hali ya hewa hii na ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni hali ya hewa nzuri kwa wachezaji kucheza, na Mungu akituamsha salama pakiwa hivi hivi kesho, basi tutegemee kupata mechi nzuri kweli kweli inshallah.
Kuna namna mnawahofia Singida Black Stars kwa sababu wao ndio wamekuwa kinara katika msimamo wa ligi.
Nani? Sisi tunaihofia kila timu kwenye ligi kuu msimu huu, na ndio maana tunajiandaa kikubwa dhidi ya kila timu ambayo tunakwenda kucheza nayo. Tunafahamu wana rekodi nzuri msimu huu, hawajapoteza mechi yoyote, shinda mechi 7, wamepata sare mechi 1. Kwa rekodi hiyo inawapa kiburi, inawapa jeuri ya kutamba na wanastahili kutamba. Lakini kama ambavyo imezoeleka, kipimo cha ubora hapa Tanzania ni klabu ya Young Africans. Kwa timu zote huwa zinakuja kujipima ubora wao wanapocheza na klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo sisi tunafahamu unapokuwa bora zaidi, yako mambo unatakiwa uyapitie ili uweze kuthibitisha ubora wako. Na mmoja wapo ni kuface timu bora kama Singida Black Stars. Kwa hiyo tunajiandaa nao vizuri na tunaamini kama kuna mchezo mgumu ambao msimu huu mashabiki wanaofuatilia ligi kuu watakwenda kupata burudani, basi ni mchezo wa kesho inshallah, kwa sababu timu zote ziko bora, hazijapoteza mchezo, na ninaamini tutakuwa na siku nzuri zaidi inshallah.
Umekiri kwamba mnakwenda kucheza mchezo ambao ni mgumu. Bila shaka kuna tahadhari yote ambayo mnaingia nayo kwenye huu mchezo.
Sisi ni mechi moja tu ambayo huwaga tunakwenda pengine bila tahadhari. Ni dhidi ya Simba peke yake, kwa sababu tumeshafika hatua tunaweza kumfunga Simba hata tukifungwa vitambaa machoni. Tukacheza na vitambaa machoni tukawafunga, na sababu tunajua hiyo mechi hata ikitokea kina Dube hawajafunga atafunga Kijili. Kwa hiyo hatuna mashaka yoyote. Lakini kwa Singida Black Stars ni timu kubwa, timu ngumu, timu ya wachezaji wazuri wenye experience, wana kocha pia mwenye experience. Lazima kama Yanga tuende kwa tahadhari kuweza kutafuta matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Naamini maandalizi ambayo tunafanya licha ya mchoko ambao upo sasa hivi, tutakwenda kupambana inshallah na tutapata matokeo mazuri. Wana Yanga wanajua cha kufanya kwenye situation kama hizi. Sisi tunaweza kupambana kuhakikisha tuna mazingira magumu kama haya, tunabakia kuwa bora. Kwa hiyo nitumie wito huu kuambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, tuko vitani na vita natakiwa tuipigane kweli kweli kuweza kupata matokeo mazuri. Huu sio muda wa kucheka cheka, sio muda wa kumchukulia mtu poa. Anayekuja mbele akitakiwa kupigwa utosini apigwe utosini, safari iendelee.
Mnakwenda kukutana
Sintofahamu imetokea mazoezini wakati ambapo mmeanza mazoezi na Singida Black Stars na kuja kuanza mazoezi na nyuma yako wale ni Singida wao wanasubiri pale.
Yeah.
Hii imekaaje?
Nafikiri ipo kwa msimamizi wa uwanja ambaye yeye aliconfirm pengine muda unaofanana, lakini ukienda kwenye kanuni sisi Young Africans nafikiri siku moja kabla ya mchezo kwa timu mwenyewe, kwa timu mgeni ndio anatakiwa apate fursa ya kutrain kwenye uwanja wa mwisho. Sisi hii tumeachana nayo kabisa, hata kuifikiria. Sisi tuna focus na kile ambacho tunajiandaa nacho. Tunafahamu inaweza ikawa ni tukio la kwanza duniani kwa timu kufanya mazoezi na timu nyingine ikawa inaitazama. Anatazama kama Singida wanatazama na wao wanaenjoy kuangalia session za Yanga. Naamini bodi ya ligi wapo, watafuata taratibu zitakuwa zifuatwe na maamuzi yatolewe. Lakini sisi kama Yanga focus yetu ni kuhakikisha tunajiandaa vizuri, hata kama tungekuwa tuna train kwenye ofisi zao. Hata kama sisi Yanga tungechukuliwa hapa tukatrain kwenye ofisi ya Omar Kaya, tungeenda kutrain kwenye kile chumba kidogo na tungecheza nao. Kwa hiyo sisi focus yetu ipo kwenye maandalizi na tutapata matokeo mazuri inshallah.
Wao wamewaona, nyinyi hamjawaona.
Sisi Singida tumeshawaona kwenye michezo wanaocheza, hatuna haja ya kuwaona kwenye mazoezi wanaofanya. Tutakutana nao kesho, wala wasiwe na haraka. Wasiwe na haraka. Kama alivyosema Jaiva, mtoto akiutaka ataupata. Kwa hiyo wasiwe na haraka. Wasiwe na haraka. Umekuja kwenye mazoezi yetu, tutakutana nao kwenye mechi. Haina shida.
Ari.
Yao Kouassi Attohoula, Yao Kouassi Attohoula anaendeleaje?
Atohoa. Atohoa, Kwasi atohoa.
Jamani, Yao anaendeleaje bwana?
Atohoa. Ya bwana alipata injury kidogo kwenye mechi dhidi ya Coast kule Arusha.
Na leo amekuwa na session tofauti tofauti. Nafikiri kesho tutakuja kuona kama ataweza kutumika au atakuwa nje ya program hiyo.
Ila Ali, tukitazama Singida wanahakikisha kila mechi wanafunga, na nyinyi Young Africans mna kibarua cha kufanya kila mechi msifungwe mpaka sasa hivi.
Sisi tuna kibarua cha kila mechi tushinde. Hatuna kibarua cha mechi tusifungwe.
Ndio, kila mechi mshinde. Na hamjafungwa mechi hata moja mpaka sasa.
Hatujafungwa goli, yes.
Mnaenda kukutana na Singida, mmejiandaa?
Watapima kesho na wao ubora wao uko wapi. Yaani ukweli wa yote ni kesho. Watapima na wao ubora wao umefika wapi. Wala hamna shaka.
Iwapo kwa sababu ndani ya Singida kuna mchezaji ambaye alipita kwenye klabu ya Young Africans, Joseph Gede. Pengine anawajua vizuri.
Wako wengi ambao wamepita kwenye timu yetu, wako wengi ambao pia wamepita kwa makolo, wako wengi huko. Kwa sisi hawa
Hamufi. Hamna hofu.
Mungu atusaidie tu siku ifike. Unajua hamna kitu kizuri kama kumtengenezea Yanga hamu. Hawa wanatengenezea hamu. Na maana nawaambia mashabiki na wanachama wa Yanga tupo kwenye vita. Na inapokuja vita maana yake hatutaki kuchagua silaha. Hawa wametengenezea hamu ya vita. Tutakwenda kupambana nao kesho inshallah.
Masanza anakuambia anahakikisha kesho alama tatu anabeba.
Cha mtu mdogo huyo.
Ila msimamo umeuona nilichopenda.
Msimamo sijautazama. Kesho muda kama huu ndo nitaanza kuangalia msimamo. Na waandishi mniulize kesho baada ya mechi msimamo vipi? Lakini sijautazama bado.